Sasa hizi dada,
Salama, sijui wewe.
safi mzima.
Ah, mzima, sijui ni wewe.
Samahani dada, nimeambiwa kwamba ulikuwa unatafuta house boy.
Ah, ni kweli sana na namuhitaji hata sasa hivi.
Ah, unamhitaji kweli kweli.
Tena sana, hata sasa hivi yani naweza nikaondoka naye nyumbani.
Eh?
Eh. Vipi? Unahitaji nini?
Hilo jibu tayari, hilo ni jibu tayari hilo, yani wewe yani hamna kupinda pinda. Yani hilo ni jibu tayari tosha.
Eh.
Na usichokijua mimi, nikwambia kitu kimoja. Mimi kila sehemu ambako nimefanya kazi, kote ambako nimefanya kazi, watu wananijua. Mabosi wote, matajiri wote wananijua, mpaka kwa wanajeshi mimi nimefanya kazi. Sasa mimi ni kiboko.
Kumbe utakuwa mlinzi mzuri wa wanangu, fanya kazi kwa wanajeshi.
Yani mimi
Ah! Nilikuwa nataka mtu kama wewe.
mpaka mimi nilishawahi kupewa tuzo ya ukichaa Tanzania.
Ah?
Sasa mimi nikwambie vitu ambavyo ninavyo mimi.
Ah.
Mimi hapa mtoto yote akiwa ni sugusugu ambaye hata kama anauma kifafa najuaga namna ya kutibu.
Ah. Ah. Uh-huh. Ah.
Unaona? Ni msumbufu msumbufu. Yaani kama kuna mtoto mmoja hivi, kama mtoto mmoja hivi kwa bosi mmoja hivi mwanajeshi, yule mtoto ndo alikuwa anajifunza funza ujeshi na yeye pia. Sasa yule mtoto nikaona anasumbua sumbua, nikaja nikashika mashavu nikatandika hivi. Mengine tena nikashika shika nikaja nikaburuza hivi nikaburuza tena nikamaliza.
Ah.
Umeona? Sasa
Mbona kofi linauma hivi? Ndio unapigaga hivi?
hapo ni kidogo. Sasa tena lingine nimesahau kukwambia, nina vyeti vya ukichaa, vya kuuguliwa, vya kuugua gono, vya kuugua ukimwi, kaswende, ukichaa, vyote hivyo ninavyo, mpaka vya udaktari, mpaka vya kushindikana,
Ah? Wewe, vyeti hivyo vyote ni vya kwako wewe?
UTI vyote sugu ile.
Ah, wewe. Yaani hapa yenyewe kwanza ili kofi mpaka sasa hivi linaniuma, mashavu yote yananiuma kwa kofi tu. Yaani mimi mkubwa. Mwanangu si anazirai kabisa. Kwanza kwa hivyo vyeti vyako vyote havijitoshelezi kupata kazi kwangu wewe. Siwezi mimi naliona kabisa hili shimo nikaenda nikantia mwanangu. Hiko kitu siwezi. Na kazi kwangu huwezi ukapata kazi wewe. Kazi?
Hapo nilikuwa nimesahau kitu kimoja.
Eh?
Nilikuwa nimesahau kitu kimoja tena. Alafu mimi binti akijichanganya tu akiwa mimi sihangaiki kutongoza. Binti akitokea tu mimi nabaka tu. Na baki ya mbali. Sitongozagi mimi.
Ah. Kwa hiyo wewe ni mbakaji. Sio vyeti tu vya uchizi za flamingo sijui vya nini, pia ni mbakaji.
Sio mbaka.
Alafu mimi nikupe mwanangu mlelee. Mimi mwenyewe siondoki, naondoka saa 12 asubuhi, narudi saa 4 za usiku. Najua kinatokea nini nyumbani kwangu?
Huo muda ndio mzuri, saa 2, saa 3, saa 4, saa 3 huo ndio muda mzuri.
Ha? Ha? Yaani mimi bado nakupa mwanangu wewe kazi, hesabu kwamba kazi, andika kwamba ni hapana. Kazi haiwezi ukapata. Yaani bado kabisa wewe unaugua nini uchizi? Unya, lia kabisa na uunye. Hilo hili kofi tu peke yake ninaenda kwanza duka la madawa pale.
Shoga yangu.
Shoga yako, shoga yangu bado kazi ndiko ushakosa.
Sininyime kazi. Nakufuata.
Toka wewe, nipate tu.
Shobo zako kunisimamisha.
Nipate tu kazi upati. Pumbavu wewe.
Nakufuata.
Toka kelele babu.
Nakufuata.
Acha kunitia kelele, acha kunitilia kelele. Kofi lako lina bado linaniuma hapa. Ili kofi lako bado linaniuma hapa. Sijui unaelewa pumbavu wewe.
Mpaka kieleweke leo mpaka nyumbani kwako.
Nifate kazi upate. Tena mwanangu asikuone aka hivyo vyuo vyako ulivyosoma sijui vya uchaa, vya uchizi. Mwanangu asikuone, asije na yeye akalanda bure akakuona na hilo na huo mkuto wako huo.
Una mme?
Nini?
Nakufuata mpaka nyumbani usitoke.
Kelele wewe. Mbona kichaa gani wewe napita na wewe? Mbona hatari leo hii? Hebu kelele bwana.